Na hatimaye viongozi wa jamii ya Turkana na Pokot wamekubali kufanya mazungumzo ili kusitisha mzozo ambao umerejea hivi majuzi wa mpaka eneo la Kapedo. Wenyeji wa kaunti hizo mbili wamekuwa wakizozana, kila upande ukisema Kapedo ipo kwenye kaunti zao. Hata hivyo, ni IEBC ambayo ina jukumu la kuweka mipaka nchini. Ken Ruto yuko kule atujuze kinachojiri. Naam, Ken Ruto.
Shukran sana. Nakuja moja kwa moja kutoka eneo hili la Kapedo ambalo ni eneo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa ukosefu wa usalama, kwani jamii ya Pokot na vile vile jamii kutoka upande wa Turkana wamekuwa wamezozana kwa muda mrefu. Kiini ikiwa ni kwamba ni ile mipaka ambayo na vile vile rasilimali ambayo iko katika eneo hili ambayo imekuwa imekosesha wakazi kutoka eneo hili ukosefu wa usalama. Na kwa sasa jamii hii leo imeweza kuunganishwa na shirika la Interpeace kama njia moja kuwawezesha kukutana pamoja ili kuweza kuleta amani katika jamii hizi mbili. Ila tu kwa sasa tunaungana naye rais wa shirika la Interpeace aweze kutupatia kiini cha kukuja kwake katika eneo hili ili pengine kutatua hali ya ukosefu wa usalama. Ila sasa tunaungana naye moja kwa moja. Karibu katika runinga ya NTV. Maybe you can start by your name and why are you here today in Kapedo, one of the places that had been branded as hostile?
Thank you so much. My name is Itonde Kakoma. I serve as the president of Interpeace, an international peace-building organization. We've been received here by communities that have experienced that's difficult means of coming together that have resulted in various forms of conflict.
Kapedo is one of the region that has been perceived to be insecure. And of course, as Interpeace, what are you trying to do to ensure that these two communities, these warring communities, come together?
The community here demonstrates something that the world is longing to hear. How we can put down guns, how we can stop violence, and how we can work together towards development and mutual cooperation.
Kwa majina naitwa Benta Shal Arot Lodwar. Mimi ni mkazi wa Kapedo. Hali ya usalama ya Kapedo si kuzuri vile, imekuwa ni kususana hapa na pale, mara majirani wanasumbua, mara wizi tu kidogo kidogo, punda hapa na pale. But tungependa tu serikali watusaidie kwa njia ambayo inayofaa ama inayostahili kwa sasa.